Ni saa 7 mchana. Hujambo na karibu. Naitwa Jupiter Mayaka. Aliyekuwa naibu kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti Cleophas Malala ameondolewa wadhifa huo. Nafasi yake imechukuliwa na seneta wa Kilifi Stewart Madzayo. Baada ya kikao cha maseneta kutoka mrengo wa NASA, seneta wa Siaya James Orengo amesema kuwa mbali na suala hilo, masuala mengine ambayo yamegusiwa ni kuhusu uongozi katika muungano huo. Watahiniwa zaidi ya milioni 1 wa darasa la 8 kote nchini wanakamilisha mitihani yao hii leo. Mitihani yao ilianza Jumatatu juma hili, huku wanafunzi wengine wasichana wakifanyia mitihani yao hospitalini baada ya kujifungua. Wanafunzi hao wanakamilisha na mitihani ya somo la Social Studies na CRE. Ni afueni kwa wakazi wa Nairobi baada ya shirika la huduma za jiji NMS kupitia mkurugenzi wake Mohamed Badi kutangaza kuwa wakazi wa Nairobi watapata maji ya bomba kwa bei nafuu kwenye makazi yao. Badi amesema kuwa lengo hilo linanuia kuimarisha usafi jijini. Badi ameongeza kuwa kufikia sasa NMS kwa ushirikiano na shirika la Athi Water Services wameweza kuchimba visima 194 kote jijini na kugharimu shilingi bilioni 1.7. Hatimaye wakulima wadogo katika kaunti ya Embu wanatarajiwa kunufaika na somo la ukulima kupitia unyunyizaji maji mashamba. Hii ni baada ya nchi ya Israel kwa ushirikiano na serikali ya kaunti hiyo kuanzisha mradi wa kuwafunza wakulima hao jinsi ya kulima kupitia unyunyizaji maji mashamba. Kulingana na balozi wa Israel nchini Kenya, Oded Joseph, wakulima hao pia watapokea mafunzo zaidi kuhusu ukulima bora katika kituo cha Don Bosco Tech Africa. Ni hayo tu kwa sasa. Naitwa Jupiter Mayaka.